Nini tufanye? Nini nifanye? Nini ufanye ikiwa unajihisi mimi nimeghafilika, moyo wangu mzito, sisikilizi Qur'an, napita siku nzima mimi sisikilizi Qur'an, swala zangu za kulenga kwa manati, nini nifanye? Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, idha asabaka ghafla, itakapokufika jambo lile ghafla, au ukajihisi kwamba nimeghafilika, nimejisahau, nina uzembe, nazembea katika masala ya kheri, basi kinachotakiwa wewe ni kufanya musaraa ila tauba, kutubia kwa Allah tabaraka wa taala kwa haraka. Lakini pia alyaqadha, uzinduke hapo hapo ulivyohisi kwamba mimi nimeghafilika, basi uzinduke na uachane na jambo hilo, kwa sababu ni jambo la hatari sana, ni jambo baya kama ambavyo tumetangulia kuona. Anasema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifatun minash shaitan, wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa taala, wacha Mungu, waumini, Waislamu ambao wanajitambua, idha massahum taifatun min ash-shaytan, pindi inapotokea wamefikwa na vishawishi vya sheitani. Sheitani ameingia, sheitani hapa anaingia ama wanajumuika wote, mashaitani ljinni wal insi, mashaitani wa kibinadamu na wa kijini. Sasa akaingiwa na vishawishi vya sheitani, iwe wa kibinadamu au wa kijini, akamuingiza katika vishawishi fulani, bwana kadha, bwana kadha, akamshauri rafiki yake mambo ya ajabu, na kweli akaingia huko. Sheitani huyo wa kijini akamuingia na kumshawishi, akamwasi Allah tabaraka wa taala. Waumini Allah anawataja sifa yao, tadhakkaru, basi wao haraka sana huzinduka, huamka, hujirudi. Fa idha hum mubsirun, na wanaona kabisa hapa nilipoenda sipo. Basi tadhakkaru, wanazinduka na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala na kwenda kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Hii ni sifa ya Muislamu. Muislamu anapofikwa na mughafala na ghafla, ameghafilika, amejisahau, anajihisi ana uzembe katika ufanyaji wa mambo ya kheri na kuyaendea kwake, basi atakiwa akumbuke upesi na arudi kwa Allah tabaraka wa taala.